Hii ni K-News habari.
Nimewaiteni hapa katika ofisi ya mkoa Uhamiaji Manyara kwa ajili ya tukio la kukamatwa kwa wahamiaji haramu mnamo tarehe 23 mwezi wa tatu katika kizuizi cha polisi cha Minjingu alikamatwa Bwana Edward Erihard, mkazi wa Dodoma, akiwa anawasafirisha wahamiaji haramu wapatao 20 raia wa Ethiopia. Bwana Edward alikuwa anaendesha gari lililopakia wahamiaji haramu hao haina Land Cruiser namba T 774 BDL. Katika kukamata kwake, hilo gari lilikuwa na mlingoti uliofunikwa, lakini baada ya kukamatwa ikabidi ule mlingoti ufunuliwe. Mlingoti ulipofunuliwa ikakutwa bendera inayofanana na bendera ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Maana yake nini? Bwana Edward alijiandaa au alilenga kuandaa vyombo vya ulinzi na usalama ili visimtie nguvuni. Lakini washukuru askari polisi wa kizuizi cha Minjingu ambao waliweza kumtilia shaka, wakazuia gari na ndani wakakutwa wa Ethiopia 20. Gari linashikiliwa, liko kituo cha polisi pale, na taratibu za kuwafikisha mahakamani zinaandaliwa. Ninaamini kesho tarehe 26 tutawafikisha mahakamani kwa ajili ya hatua za kisheria. Lakini pamoja na hayo, swala msingi ambalo inabidi nifafanue kwa wananchi wa Tanzania au umma wa Tanzania, ninaomba wasihusishe gari hilo na bendera inayoonekana mitandaoni kwenye gari hilo haina uhusiano na chama tawala cha CCM. Haina uhusiano kabisa. Hilo gari lenyewe, bendera yenyewe, dereva mwenyewe hawana uhusiano na Chama cha Mapinduzi. Ni hila zake za kuandaa serikali vyombo vya ulinzi na usalama ili atekeleze nia yake ovu ya kusafisha wahamiaji haramu. Ninaomba wananchi hilo walichukue kwa makini sana na kwa uzito mkubwa sana, kwa sababu alichokifanya kinachafua taswira ya chama chetu cha Mapinduzi ambacho ndio chama tawala cha katika nchi yetu, kwamba sasa maovu ya huyu bwana ya kusafisha wahamiaji haramu yahusishwe na Chama cha Mapinduzi sio sahihi. Naomba hilo lieleweke, liwe wazi kwamba Chama cha Mapinduzi hakina uhusiano na uhalifu huu, hakina uhusiano na gari hilo wala hata umiliki wake. Na hiyo bendera ni maigizo, sio bendera halali ya Chama cha Mapinduzi. Hilo naomba niweke wazi.
Na baada ya kumhoji huyo msafirishaji, maelezo yake anasemaje? Anashirikiana na kina nani? Na yeye amewapokea kutoka wapi? Na anawapeleka wapi?
Na pengine shughuli zake ni zipi?
Bahati mbaya bado hajafunguka vizuri, lakini tunaamini tukiendelea na mahojiano atafunguka. Tunaamini hivi, hajafunguka vizuri. Maana alisema kwamba si yeye kuwa dereva hilo gari. Sasa tuite dereva mwingine labda ambaye namfahamu yeye, lakini amekamatwa akiwa anaendesha hilo gari.
Pengine mmiliki wa gari ameshamfahamu.
Tunaendelea kumfuatilia. Tumempata kwa jina moja somebody Hans, lakini tunaendelea kumfuatilia, nafikiri tutampata. Na nafikiri na yeye atoe ushirikiano kwamba ni nani, gari ni la kwake au ni la nani. Kama sio la kwake lazima mlete mmiliki wake. Mara nyingi kwa jiografia nchi zetu zilivyo, sisi tumepakana na Kenya. Siwezi kudhibitisha kwamba wametokea Kenya, lakini uzoefu unaonyesha kwamba waga wanatoka Ethiopia wanaingia Kenya ndio wanaingia kwa kwetu.
Hii ni K-News habari.